Watumishi 9 wa benki ya CRDB kati ya 11 wanaokabiliwa na mashtaka 404 likiwemo la kuisababishia serikali hasara ya shilingi milioni 569 wamepatiwa dhamana baada ya kutimiza masharti, lakini wenzao wawili wamerudishwa rumande baada ya kushindwa kukidhi masharti ya dhamana na kutakiwa kurudi mahakamani Jumatatu ijayo kukamilisha utaratibu wa kudhaminiwa. Temaluge Kasuga ana taarifa zaidi.
Na hiyo, hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya mwanzo wilaya ya Kinondoni Frank Moshi amesema kila mtuhumiwa anatakiwa kutoa shilingi milioni 50 fedha taslim au kuwa na hati ya mali isiyohamishika yenye thamani ya shilingi milioni 50. Sambamba na hilo, hakimu Moshi amewataka kila mshtakiwa kuwa na wadhamini wawili waaminifu ambao ni watumishi wa serikali au taasisi inayoaminika ambao nao wanatakiwa kusaini bondi ya shilingi milioni 30 kila mmoja. Pamoja na mambo mengine, washtakiwa wote wanatakiwa kuripoti katika ofisi za kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kila baada ya wiki mbili, huku wakitakiwa kutotoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Washtakiwa hao ni pamoja na mhasibu mwandamizi wa Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA na wengine ni watumishi wa benki ya CRDB ambao ni Tehani Spend, Jones Liso, Adelphine Barongo, Daniel Kahamba, Benedicta Boniface, Edna Ruiza, Ali Ahmad, Msafiri Sobo, Anthony Moshi, Aisha Musa pamoja na Haji Selemani. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.